Naam, ni wiki nyingine tena katika Kipyenga cha Mwisho, mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribishe leo. Wanasema kwamba nyumbani ni nyumbani bwana. Tumekumbuka nyumbani, niko hapa na Osman Kazi. Mimi ni Musa Kawambwa, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kufuatilia tukio moja baada ya jingine ambalo tumekuwa tumekuwekea hapa katika Kipyenga cha Mwisho. Kubwa tukiwa tunaangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL. Mambo yamezidi kunoga. Kwa wale ambao wanaangalia tebo basi wanakuwa wanajua nini ambacho huwa wanazungumza, lakini sisi pia mambo kwetu yanazidi kunoga kila watu wanavyozidi kutafuta points na huku matukio yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Ni darasa huru kabisa kwenye Kipyenga cha Mwisho, lakini pia ni sehemu pekee ambayo ndo unaweza kuona matukio ambayo yalikuwa na utata ndani ya ligi mbalimbali. Osman Kazi,
Musa, kabla hatujaanza kipindi, hebu kwanza niambie, kuna simu umepigiwa?
Ya kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa au?
Happy birthday bana, happy birthday.
Aiwana, asante sana.
Ingawa nimechelewa lakini imefika najua.
Sasa inabidi iwe belated kidogo au?
Belated happy birthday.
Ile keki ipo.
Ah, hujaleta hapa bwana. Wewe rafiki yangu sijui ungeleta kaka, jana watu tulikuwa na majukumu mengi.
Keki imekatwa jana. Ninatakiwa nilete mimi au niletewe?
Wewe ulishaletewa jana, nimeona jana umeletewa.
Sasa na wewe ungeleta hapa kwenye Kipyenga.
Ah, wewe sasa ungekuja kuimalizia huku.
Nafanya kipindi na mtu ana roho ngumu. Sawa, huyo ni Osman Kazi, partner wangu katika Kipyenga cha Mwisho. Kama nilivyokujuza, kuna matukio mengi sana ya kuweza kuangalia kwa siku ya leo, na bila kupoteza muda twende kwenye tukio la kwanza. Ilikuwa ni mchezo kati ya Njombe dhidi ya Kagera, ambapo tukio la kwanza kabisa ni kuhusiana na penalty. Kwambia huu ni msimu wa watu kudai penalty sana. Toka kama wiki mbili tatu zilizopita tumeongea hata kwenye Mapinduzi, tunasema ni msimu wa penalty. Njombe Mji dhidi ya Kagera Sugar. Tukio hili Osman Kazi.
Tuna matukio mengi ya nani ya penalty ambayo yametokea. Mfano mzuri hii hapa. Lakini penalty hii ilizua maswali mengi Musa, ukiangalia jinsi penalty yenyewe kwanza ilivyopatikana. Unaona mchezaji wa Njombe unamwona wakati kona ilipopigwa ametoka nyuma, anaenda anampita Mohamed Faki, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba
Huyo alikuwa ni Wigenge huyu.
aliyechezewa foul, ndio unasikia Mohamed Faki anahamaki kwamba badala ya kuupiga mpira kaishia kumpiga mchezaji.
Mchezaji hakuwa ana awareness kwamba yuko aware kwamba kuna mtu anakuja.
Ndio kwamba kuna mtu anakuja na
Lakini labda hapo hapo Kazi, bila kujua kwamba kuna mtu anakuja, hautakiwi pia kuchukua kuwa makini.
unatakiwa kuwa makini.
Nilikuwa naniuliza hilo.
Yeah, unatakiwa kuwa makini kwa sababu hata huo mpira ulivyokuja haupo peke yako. Unasikia matokeo yake sasa ndio inatokea kitu kama hichi hapa kwamba mchezaji ametumia spidi yake, kasi ambayo amejaliwa, anapita, anawahi, kaenda kautuliza mpira vizuri kifuani, au sio? Anakuja anashtukia kapigwa teke mgongoni. Ni kiukweli kabisa ni penalty, lakini ni penalty moja ambayo tunaweza tukasema ni penalty rahisi sana ambayo Njombe Mji waliweza kupata. Lakini zaidi ya hiyo hapana. Kwangu mimi hii ilikuwa ni penalty nzuri, maamuzi mazuri yaliyotolewa na mwamuzi wa mchezo huu. Kwa taarifa nilizopata ni mchezo wake wa kwanza katika ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu.
VPL msimu huu.
Amechukua nafasi ya wale waamuzi waliosimamishwa. Kwa hiyo naona aliweza kusimamia vizuri huu mchezo.
Waliosimamishwa. Na hii itamfanya Faki katika mechi zijazo awe makini sana, kwa sababu the way hata hapa alivyoondoa kwa beki ambaye ni mtulivu.
Awe makini zaidi. Yeah. Unaona kwanza anashika kichwa kwamba aya, nini tena hii?
Nimefanya nini tena?
Nishai cost team.
Okay, hii ilikuwa ni mechi ya Njombe Mji dhidi ya Kagera Sugar.
Yeah.
Lakini kuna mchezo mwingine ambao pia ulikuwa na tukio kama hilo, watu wanadai penalty. Ilikuwa ni Lipuli dhidi, I mean, Lipuli dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeah, ilikuwa kwenye zile dakika za mwisho mwisho mchezo huko Yes, hii hapa.
Dakika za kutafuta matokeo.
Sasa hii Musa, kuna vitu vingi nataka tuvitizame katika hii hapa. Kwanza, mwamuzi huyu pia bado ni mgeni katika nani ligi kuu. Sawa?
Ni mmoja kati ya wale ambao pia wameingia.
Yeah. Yes. Lakini nadhani hii ilikuwa ni mechi yake ya pili au ya tatu. Lakini angalia, tuangalie tukio, tusimtizame mwamuzi, uzoefu wake na kadhalika.
Mwamuzi. Positioning ya mwamuzi
Unasikia positioning kwa sehemu hii hapa alipo, kwangu mimi hapana, hapana.
alikuwa iko sahihi. Sasa simuoni hapa karibu.
No. Yupo huku nyuma, alikuwa nyuma ya nani? Alikuwa nyuma ya penalty arc, unasikia? Lakini the best position angestahili kuwa hapa. Lakini hata kwa hapa alipokuwepo unamwona pale sehemu alipokuwa amesimama, unaona kabisa kwamba ile tukio anaiona vizuri. Sasa Itizame vizuri Musa, sawa? Anayesadikika kuwa ameunawa huo mpira Shaban Nditi.
Ni Henry Joseph huyu. Shaban Nditi. Mikono yote alikuwa ameiweka nyuma, Tena muda mrefu mnaona.
Huyo ni Shaban. Kaiweka nyuma. Mapema sana kaiweka nyuma. Sawa. Sasa hata kama ule mpira umemgonga hapa. Sawa? Musa, hata kama ule mpira umemgonga hapa, intention iko wapi? Sawa, anajikinga. Sawa.
Na amejizuia muda mrefu sana.
Wala humuoni. Unakumbuka nilizungumzia penalty ya Real Madrid walionyimwa against Barcelona. Rakitic aliruka, lakini hapa humuoni Akiruka.
akiruka.
Yuko stable, yupo chini, ameficha mikono yake.
Na wala hakubend
Kwa hiyo achana na swala la kwanza penalty, kwa sababu swala la kwamba ilikuwa ni penalty haipo pale, kwa sababu picha inaonyesha kwamba Shaban Nditi yupo nje ya box, wakati angalia hii hapa, unaona hii hapa ameshatoka nje ya box, alafu anakinga hivi, hamna movement anayoifanya ya kupeleka mkono kuelekea kwenye mpira. Kwa hiyo kwangu mimi hata free kick isingestahili kutolewa kwa sababu haikuwa ni handball ambayo imekuwa imekusudiwa. Lakini all in all, bahati nzuri free kick ilivyopigwa, goalkeeper Tinoko aliucheza ule mpira wakaweza kuokoa.
Haya, matukio hayo nilikwambia ni matukio ya penalty, lakini kuna swala la kupoteza muda. Kila siku huwa tunalizungumza hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho, wachezaji wanapoteza muda, magolikipa wamekuwa ndio tabia yao, wanapewa onyo kadi ya njano, lakini bado wamekuwa wajifunzi. Hapa tukamwangalie Tinoko, golikipa wa Mtibwa Sugar.
Musa, dakika ya ngapi? 83 ya mchezo. Angalia Tinoko, mpira kauchukulia wapi?
Kwenye posti ya kwanza huku.
Kachukulia posti ya kwanza, anaenda kwa Madoido, anaenda kuweka mpira.
Anakwenda posti ya pili.
Dakika ya 83 ya mchezo. Sawa. Kwa nini kulikuwa na ulazima gani yeye kwenda kuna nini? Kwenda kuweka mpira upande wa pili? Lakini kama hiyo haitoshi, angalia tukio hili hapa. Analetewa mpira, anajifanya hataki kumfuata mpira, anauendea taratibu. Mwamuzi, hii ni kitu kimoja ambacho nilikipenda kwa mwamuzi. Alimfuata kwenda kumwambia, bwana, huu mchezo wako wa kupoteza muda sitaki. Akamjibu sijui namna gani vipi. Unaona tena mwamuzi pale ameenda kumuonyesha kadi ya njano. This was a very good decision iliyochukuliwa, na waamuzi wajifunze kujaribu kuokoa muda kwa vitendo kama hivi ambavyo vinafanywa na wachezaji pindi timu zao zinapokuwa zinaongoza.
Unaweza kuonyeshwa kadi nyekundu Unaweza ukapewa onyo kwa kupoteza muda hapo, na hujui utafanya nini ndani ya dakika ambazo zimebaki.
kabisa. Kwa sababu unaona hii ilikuwa ni dakika 68 alipoenda kuonyeshwa kadi.
Kadi.
Sawa, ina maana huu mchezo alianza mapema ya kwamba anataka bana naumwa, sijui kuna hii kuna nini, lakini ukweli ni kwamba dakika ya 68 ya mchezo mpira uliopigwa hapakuwepo na kashikashi yoyote golini kwake. Unasikia inatokea tu kidogo bana mimi naumwa, au sivyo? Ni vitu ambavyo labda alivifanya sana katika mchezo. Kwa hiyo very good decision kutoka kwa mwamuzi katika kudhibiti muda.
Kadi moja kwa Tinoko.
Yes.
Ingeweza kuwa worse kwa katika mchezo huu kwa jinsi ilivyokuwa namuona anacheza.
Yes. Na ndio maana ile dakika ya 82 ukiona kwenye ile clip ya dakika ya 82 mwamuzi alienda kumwambia unarudia mchezo wako, tutakupeleka nje, una kadi ya njano. I think ndio maneno ambayo
alikuwa anaongea
alimwambia hapo.
Okay, katika mechi ambayo pia ilikuwa ni kubwa sana weekend hii, mimi katika duru hili ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Mwadui kutokana na idadi ya points ambazo timu zote mbili ilikuwa inahitaji sana ushindi. Kwa hiyo lazima ilikuwa kuna tukio au matukio ambayo angeweza kutokea. Tukio kubwa ilikuwa ni lile la Emmanuel Martin kuweza kuingia ndani ya penalty box. Hapa kukazua mjadala mkubwa, penalty sio penalty,
penalty, sio penalty.
Referee anaangalia nani?
Jonisia Kabakama
Nikamwona Chuma ambaye anakwenda kutuwakilisha Tanzania katika ile michuano ya wanawake, Jonesia Rukyaa.
Kwanza Musa, niweke vizuri, unajua yani kumekuwa na Kuna vitu vingi vimezungumziwa kwamba Jonisia anaenda kuchezesha mashindano ya kombe la dunia na nini.
Sintofahamu. Wengine wanasema kombe la dunia
Labda niweke vizuri, yale ni mashindano yanaitwa Algarve Cup.
Maalum,
Yale ni mashindano maalum yanayoshirikisha nchi rafiki. Yani ni kama mashindano ya kujenga undugu yanayofanywa na hata waamuzi wanakuwa wanaalikwa. Sio kwamba ni qualification ya kwenda kombe la dunia au nini.
Sio FIFA, hayako chini ya FIFA.
Haya hayapo chini ya FIFA.
Yeah.
Ni sawa na mashindano ya nani,
COSAFA,
Mapinduzi Cup, ya vitu kama hivyo.
Mapinduzi ambayo hayako chini ya FIFA.
Yeah. Kwa hiyo hiyo tuiweke vizuri kwamba anaenda kuchezesha mashindano ya Algarve Cup. Lakini all in all, Algarve Cup ndio njia ya kuonekana hata kule kombe la dunia.
Tuende kwenye tukio sasa.
Sawa? Tukio hili hapa. Bado mimi naomba nisogelee screen hapa. Sawa? Emmanuel Martin alikuwa anamiliki mpira. Kaumiliki mpira, no doubt. Kaingia na mpira kuanzia mwanzoni. Na inawezekana kweli amekwatuliwa. Itizame vizuri Musa hii tukio. Sawa?
Anafinya,
Anamfinya ya kwanza, ya pili, kisha anaenda chini. Jonisia anasema no penalty. Sasa angalia hii reverse clip. Sawa eh? Mwelekeo wa mpira ulikuwa wapi?
alikuwa anaenda kwa golikipa.
Ulikuwa unaenda golini. Sawa eh? Hii hapa kaideshia mwenyewe, lakini defender wa Mwadui sawa, ameslide kwenda kucheza mpira. Je, hajafanyikiwa kugusa huo mpira kabisa? Tunaona kabisa soksi nyeupe pale, au sivyo? Kiatu cheupe, soksi nyeupe, unagusa ule mpira unakwenda pembeni. Hapa nilimvulia kofia Jonisia, alikuwa makini, tukio aliona vizuri kabisa kwamba direction of the ball changed kutokana na defender wa Mwadui kucheza ule mpira. Kwa hiyo kilichomfanya nani kudondoka chini Emmanuel Martin kudondoka,
Ni nguvu iliyotumiwa na beki wa Mwadui, kwa sababu alishaona kabisa kwamba hapa kuna hatari.
nguvu ambayo yeye aliingia nao, kwa sababu yeye aliingia kwa nguvu, anataka kwenda golini, alafu at the same time nani, yes, kuokoa ile hatari.
Yeah. Beki naye anakuja na nguvu.
Kwa hiyo walipo collide ndio, lakini decision ya mpira ulivyobadilisha mwelekeo inathibitisha kwamba beki alicheza huo mpira.
So Martin ndo alibadilisha mwenyewe mwelekeo wa huu mpira.
Angalia vizuri Musa, angalia, angalia, kwa sababu kuthibitisha hilo, naomba hapa tunakuja kwenye sheria namba 4, vifaa vya wachezaji.
Wakati amemfinya beki wa Mwadui wa kwanza, alikuwa anaenda upande wa kushoto kuwekwa utani.
Yes, akataka kurudisha, lakini nimetizama yote hiyo. Angalia,
So naona mguu wake aliupeleka hivi, hakutaka kwenda mbele.
nataka utizame kitu kimoja hapa Musa, unasikia? Kiatu cheupe, soksi nyeupe, na kiatu kenye rangi orange na soksi kijani, au sivyo?
Angalia hapa. Kijani.
Upi umeenda kwenye mpira? Angalia vizuri hapa, hii hapa, unaona? Yaani unaona kabisa ni soksi nyeupe na kiatu nyeupe ndio umegusa ule mpira, sio nani, sio mguu wa Emmanuel Martin, sio mguu wa Emmanuel Martin.
Kwa hapa akataka kuchiti au pia aliguswa?
No, no, hajacheat.
Aliguswa.
No. Kilichotokea Musa, nilipokuja kukupa hongera ya birthday, nimekupa mkono, ukaniletea mkono wako, lazima mkono ugusane. Kilichotokea hapa, mguu umeenda kwenye mpira na mguu wa Emmanuel Martin ulikuwa unaenda na mpira, sawa? Unaona? Kwa hiyo collision ipo collision, no doubt. Collision ipo kwamba miguu imegongana, sawa? Hakuna aliyemcheat mwenzake, na kwa collision hiyo ndio maana Emmanuel Martin amekwenda chini, kwa sababu there was a collision, wamegusana mwili, wamegusana mwili, au sivyo?
Lakini baada ya kugusa mpira
Kwa hiyo kwa hali hiyo lazima Emmanuel Martin alitakiwa kwenda chini, kwa sababu alikuwa kwenye jitihada ya kwenda kucheza ule mpira, lakini alichokifanya jezi namba 28 wa nani wa Mwadui ameucheza ule mpira, na baada ya kucheza ule mpira ndio Emmanuel Martin amemgonga, wamekwenda chini. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yalikuwa sahihi kabisa. Yaani hii, angalia vizuri Musa, umeona mguu mweupe, soksi nyeupe na kiatu cheupe ndio zinabadilisha mwelekeo wa mpira pale.
Bado Jonisi anapewa mechi tatu zile za madaraja mbalimbali Mpaka pale
Itakuwa hivyo. Mpaka pale yeye atakapoenda labda kwenye haya mashindano.
itakapokaribia.
Yeah.
Okay, haya. Hiyo ulikuwa ni mchezo wa Young African dhidi ya Mwadui ambao ulikwisha kwa suluhu katika huo mchezo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakwenda kuangalia mchezo ambao ulikuwa umepigwa pale jijini Mbeya. Hii ni dabi Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City. Naam, tumerejea tena katika KIPYENGA cha mwisho na moja kwa moja ni kuambia kwa tunakwenda kuangalia mechi ya dabi, Mbeya City Derby. Lakini pia kuna timu inaitwa Mbeya City, lakini lazima uongezee pale yenyewe ita MCC. Na katika mchezo huu tukio la kwanza kabisa kama tulianza nalo katika matukio mengine yote ni tukio la kudai penalty. Mpepo. Hili limuhusu Mpepo.
Anaitwa nani Mpepo? Eliud. Eliud Mpepo.
Yule ndo alifunga.
Tuangalie mechi.
Nilikuwa najaribu tu kuuliza.
Tuangalie mechi. Tuangalie mechi. Alimfunga nani?
Okay.
Ishapita hiyo.
Sasa unajua siku ndani ya Kipyenga.
Ishapita Musa. Musa ishapita. Kwani ile goli ilikuwa na matatizo?
Kuna mechi, kuna mtu kafungiwa kutokana na ule mchezo wa Chamazi.
Kwa Musa. Tukio si hapa rafiki yangu.
Haya, okay. Twende basi, twende kwenye hili hapa.
Mbona hii dabi rafiki yangu, hebu tuizungumzie dabi. Dabi, si unajua maana ya dabi?
Sawa, basi twende huko.
Alafu dabi imechezeshwa na mwamuzi mkongwe
Ambaye anaitwa
Israel Mujuni Nkongo. Maamuzi ya Nkongo siku zote yanaheshimiwa. Maamuzi anayotoa yanaheshimiwa.
Kwani alidondoka kwenye dimbwi au uwanjani?
Lakini kwenye mechi hii naomba tuangalie katika mechi hii. Kuna foul gani hapa? Dakika ya 3 ya mchezo.
Faulu hiyo ni kazi. Kwani huyu beki aligusa mpira?
Musa
Hakugusa mpira.
amemove, amesogea, ametembea.
Yes.
No, beki ametembea kumfuata Eliud.
Angalia mguu wake anaupeleka kabisa hivi kuweza kumzuia.
Sawa. Haya, ngoja tuangalie tena marejeo. Au sivyo? Angalia hapa. Unaona?
Si unaona mguu anaupeleka.
Ya, kapeleka. Alafu baada ya kupeleka
Kapeleka kamzuia, sasa amemblock kwenye njia.
ngoja, kapeleka kwenye miguu yake.
Ndio.
Kapeleka kwenye miguu yake. No.
Imagine ule mguu angeweza kusimama, angeweza kusimama kama alivyo.
Ameenda umegota chini. Kwa nini umegota chini? Musa, hii tutabishana mpaka kesho kutwa. Kwa nini hapa tutabishana hapa?
Hatubishani, tunaelekezana.
Nisikilize sasa. Nisikilize Musa. Amepeleka mpira, amepeleka mguu kwa sababu kaona mpira Musa, listen to me first.
Ile reach, angalia, ule mpira ulikuwa upo katika position gani?
Nisikilize basi. Wewe si umesema kwamba amepeleka mguu. Nisikilize basi mimi nikwambie nini kilichotokea. Kupeleka mguu.
Sasa tatizo umesema tunabishana. Kwa tunaelekezana sasa, tunaelekezana.
Sawa, sasa nisikilize, tubishane, unasikia, lakini mimi niseme alafu wewe unipinge.
Haya, twende.
Sawa. Eliud alikuwa anataka kupita mkono wa kulia wa Lundenga. Sawa, alitaka kupita kulia kwake. Lundenga baada ya kuona kwamba Eliud anataka kupita mkono wa kulia, lazima atapeleka mguu. Lakini huo mguu umeenda wapi? Umeenda baada ya kuona kwamba mpira umeenda mbali, akaubakiza ule mguu. Lakini Eliud kwa sababu alikuwa anakuja upande huo, kwa vyovyote vile ilikuwa lazima agongane na mguu wa Lundenga. Kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima agongane na mguu wa Lundenga. Ni sawa na Musa, mimi hivi nikiwa nataka natembea hivi, alafu wewe unataka unizuie, utakuja hivi, lakini ukishaniona naenda huku, au sivyo? Ukibaki hapa alafu mimi nikakugonga, wewe una makosa gani?
Mimi ninachoangalia hapa, baada ya mtu kupigwa baiskeli zile, mpira ushaenda upande mwingine.
Ha?
Kwa nini Lundenga amepeleka mguu wakati mpira uko mbali?
Ndio, na mguu ukaenda. Alitaka kublock mpira. Baada
Hapana, mpira ulikuwa mbali tayari.
bana, ngazi, hebu tunaiomba tena hii hapa.
Angalia mpira ule kule. Ana block nini pale, mpira uko mbali kabisa.
Unaona? Ile nani, baiskeli imepigwa hapa Musa. Baiskeli imepigwa hapa, au sivyo? Mpira umepelekwa hapa, lazima mguu utaenda huku. Lakini intention ilikuwa ni kublock the ball. Hapakuwepo na intention ya kumzuia yeye.
Hii
Yeye ameishia kujigonga sasa kwenye mguu wa nani?
haikutolewa penalty hapo.
Haikutolewa penalty. Haikutolewa penalty. Very good decision.
Hii haikuwa penalty.
Okay, tumwache Mpepo. Twende kwa tukio la Michael ambalo lilikuwa linahusiana na kadi ya njano.
Kaka, tukio hili hapa. Sawa, dakika ya 71 ya mchezo. Mechi hapo sasa ishawaka moto. Yes, sio dakika ya tatu, hatuzungumzii dakika ya tatu. Hapa ni timu zote mbili
zinatafuta matokeo.
Yes. Tanzania Prison 2, Mbeya City 1. Sawa. Yellow card hii hapa anaonyesha. Kadi Musa unaonyesha kwa makosa gani? Kuna makosa ambayo unatakiwa umuonyeshe mchezaji. Nisaidie hapo.
Ameugusa mpira.
Kaugusa?
Tena very clear.
Kaugusa? Kaupiga.
Si ndio nasema kwamba ameuwahi yeye.
Kaupiga mpira very clearly.
Na huyu mchezaji amekuja tu ameruka.
Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Achana na kugusa na kupiga. Sawa? Je, huu mpira nani alikuwa kwenye nafasi ya kucheza huu mpira? Achana na shot hii, hatuwezi tukapata picha nani jibu zuri. Angalia picha ya pili itakayokuja. Ule mpira ulipopigwa sio mchezaji wa Prison wala wa Mbeya City ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira, lakini mchezaji wa Prison aliwahi na kwenda hii hapo. Unaona hapo? Unaona Prison, Mbeya City, mpira huu hapo ulikuwa katikati. Physical fitness ya mchezaji wa Prison aliwahi akaweza kwenda kucheza ule mpira. This was a wrong yellow card decision and free kick decision iliyotolewa dhidi Kwa upande wa Tanzania
kwa upande wa Tanzania Prisons. Hii inaonekana wazi kwa sababu kama unavyosema, nimesema kaugusa, lakini aliwahi kabisa. Na wala hakuwa na intention ya kumkata huyu.
Not at all.
Ya kumchezea rafu.
Kabisa.
Na sidhani hata kama mchezaji wa Mbeya City aliclaim kwamba ilikuwa ni foul. Yeye aliona tu ni tukio.
Angalia hii hapa. Unaona? Unaona? Lakini naona anamtizama mwamuzi, sijui alimtizama mwamuzi labda
Si baada ya kusikia firimbi. Unajua baada ya kusikia firimbi unaweza kuwa unajaribu kuangalia vipi, nimefanyaje?
Bwana, ni mimi nini?
Ni mimi au ni mwenzangu?
Inawezekana, yeah. Lakini haikustahili kutolewa yellow card Yeah, hapa
wala haikustahili kuwa foul. Sasa vitu kama hivi ndio vikija vikizalisha goli.
Tunaenda moja baada ya nyingine. Kuna matukio mengi Musa katika hii yametokea mpaka kocha wa Mbeya City alipelekwa jukwani. Sawa, tutaangalia, tunataka kuangalia why so very strong decisions zilikuwa zinatolewa na athari yake ni kitu gani. Sawa. Kwa hiyo hii hapa ni foul na yellow card ya makosa ambayo
Hayakustahili.
Mujuni alitoa kwenye mechi hii.
Saa nyingine katika mechi za dabi tunasema zile, kwa mfano hii ilikuwa ni Mbeya City dabi, lakini pia hata zile ambazo tunaziona Dar es Salaam dabi, matukio lazima yanakuwa mengi sana. Unaweza ukaona timu ya Mbeya City FC niseme labda na Tanzania Prisons, namna walivyocheza wenyewe kwa wenyewe ni tofauti sana wakikutana na timu nyingine, kutokana na kwamba wenyewe wenye lugha yao wanakuambia ile bragging rights, kila mtu anataka kujisifu siku hiyo kwamba mimi nilikufunga wewe. Kwa hiyo matukio kama haya ukiwa unachezesha inabidi uwe makini kweli kweli. Tunaenda kwenye tukio jingine, na hili tukio lilikuwa ni katika upande wa Tanzania Prisons baada ya kuona hiyo kadi ambayo alionyeshwa kimakosa Michael, mchezaji huyo wa Tanzania Prisons. Hii ni inahusu sasa penalty. Mambo ya penalty hapa ndo panakuwaga patamu. Mimi napenda sana matukio haya. Tanzania Prisons kwa mara nyingine.
Ile dakika ngapi kwanza Musa? Dakika ngapi ya mchezo?
Dakika 6 ya nyongeza kipindi cha pili.
Au sivyo?
Kwa hiyo tunasema mtaani lugha rahisi 96.
Nilimsikia Hassan Hemedi Mvula akisema kwamba usishangae zimeongezwa dakika 7, lakini Mkongo hata ikitokea foul atasimamisha saa yake na ataongeza, mnaweza mkacheza hadi dakika 15, au sivyo? Na ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Musa, hii tukio limetokea hapa hapa.
Mguu ulikuwa ndani ya box.
Ilikuwa?
Si ulikuwa ndani hiyo mguu wake wa kushoto.
Hiyo hapo unaona?
Uko ndani.
Uko ndani ya box. Sawa.
Anafinya.
Anafinya.
Huyu anakuja anauchukua. Bado iko ndani.
Mguu wa defender unathibitisha kwamba Ilikuwa ndani hii hapa.
iko ndani.
Au sivyo? Ya hapa anakwenda.
Yeah. Very clear penalty.
Penalty.
Very clear.
Kwa sababu hakuwa na Na wala hakuwa na mpango wa mpira.
foul ilikuwa ndani ya box.
Mpira uko huku.
Yeah, Kabisa.
Unaona? Yeye akasema mimi nachukua huu mguu ili nimzuie asipige, si ndio? Kwa sababu alikuwa kwenye position ya kwenda kuupiga ule mpira.
Tunaweza tukasema kwamba no, alikuwa na intention lakini kutokana na hali ya uwanja, utelezi na nini, alivyo slide, ameenda kamkwatua mchezaji ndani ya Lakini Musa, sasa naomba tuangalie psychology.
asitoe pasi, penalty.
Sawa. Dakika ya 96 ya mchezo. Muda uliongezwa ni dakika ngapi?
7.
7. Matokeo 3-2.
2.
Natoa penalty hapa. Kumpa nani?
Yule ambaye anaongoza goli 3. Ndio
anaongoza goli 3. Inawezekana ika frustrate, lakini mimi nataka tubaki kwenye sheria. Sawa. Kuto kutolewa kwa penalty katika tukio hii ilisababisha mchezaji wa Tanzania Prisons kuonyeshwa kadi nyekundu. I bet to say that. Kwa sababu baada ya free kick hii kupigwa ambayo ilitolewa nje ya box badala ya penalty, Mbeya City walifanyikiwa kuokoa hii free kick na ikapigwa counter attack. Kwenye kupigwa counter attack, mchezaji wa Tanzania Prison anaitwa Chona,
Nurdin
Chona alicheza very serious foul play. Tuitizame ile clip ili nieleweke nini nilikuwa nasema. Hii hapa ilistahili kuwa penalty ambayo haikutolewa, hii tumeimaliza. Unasikia? Counter attack iliyopigwa kuelekea hii hapa. Unaona? Mpira umetolewa nje. Hii hapa ni no, hii ni tukio la nini?
Hii la kocha kwanza. Tuangalie kwanza tukio la kocha kabla hajakwenda kwa Nurdin Chona.
Kocha kuna vitendo hapa alivifanya.
Ndio limlazimu apelekwe, atolewe katika eneo lile la.
anapelekwa Lakini nini kocha alichokuwa na complain? Sawa. Nini alikuwa anamlalamikia Israel Nkongo hapa? Kwamba goli la pili lililopatikana la Tanzania Prison lilipatikana kwa njia ya penalty. Sawa. Kabla ya penalty iliyowapa uongozi tena Tanzania Prison, kuna matukio mawili ya penalty yalitokea. Sawa. Kuna matukio mawili ya penalty yalitokea. Sasa ile jazba ndio vitendo hivi hapa kocha anavifanya. Moja alipewa nani? Tanzania Prison walipewa, wakashinda goli la pili, lakini Mbeya City walinyimwa penalty kabla ya penalty ya Tanzania Prison kutolewa. Kwa hiyo ile jazba ndio iliyopeleka kocha kufanya hichi kitendo. Sasa Nkongo kama Nkongo, kama mwamuzi mzoefu, mwamuzi wa muda mrefu sana, amechezesha mpira kwa muda mrefu. Unasikia? Kitendo hichi mimi ingekuwa mimi kwenye nafasi yangu, kwa kitendo ambacho kocha alikuwa hajaenda kuonywa mara ya mwanzo kwa kitendo hichi alichokifanya, au sio? Angemfuata tu, coach, sipendi hii tabia unayoifanya. Sipendi
Alishampa onyo, akaona
hakuna throughout the game, hakuna sehemu hiyo hamna sehemu ambayo.
ambayo inaonyesha Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja. Lakini nategemea pia na maneno aliyozungumza.
Bila shaka. Yes.
Saa nyingine sisi tunawahukumu tu hao waamuzi, lakini hatujui ameambiwa nini.
Alisema nini hapa?
Unaweza ukaona ile tempa ya kocha wa Mbeya City.
Tunaambiwaje? Mwamuzi na mchezaji dakika 15 ni za kwao. After dakika 15 wenyewe wanakuwa hawako kwenye ile hali yao ya kawaida. Sawa. Kocha naye hali kadhalika, mind you Musa, throughout the game mchezaji na mwamuzi wanakimbia sana ndani ya uwanja. Lakini kocha anatumia sana akili
kuangalia ni mtoe nani, ni nani afanye hivi,
kwa nini haijaenda hivi, why this, why this, alafu ije itokee kosa ya mwamuzi i cost timu yake. Anybody atapanic, mtu yote atapanic. Sasa hebu tuangalie yale matukio mawili. Hii hapa ya kwanza,
penalty kwa upande
Nurdin Chona huyo huyo.
Dakika ya 63 hiyo.
Chona alikuwa man of the match kwangu mimi katika mechi hii.
Pamoja na
Kwangu nasema man of the match kwa maana ya kwamba sio performance nzuri, vitu alivyokuwa anavifanya.
Sasa ingine hata
Unasikia? Kwa mfano hii hapa. Musa, this is a very clear holding. Dakika ya ngapi? Ya 62 ya mchezo. Magoli yakiwa ngapi? 1-1.
63.
Yeah, dakika ya 63 ya mchezo. Magoli yakiwa 1-1. Sawa.
Na Frank Hamisi, si ndio?
Yeah, kaingia na mpira ndani ya box, Chona anamhold.
Anamhold.
This is a very clear holding offense, au sio? Holding offense is a direct free kick. Sawa, direct free kick yani pigo la moja kwa moja ambalo likipigwa likiingia goli inakuwa ni goli, ambayo ikifanyika ndani ya penalty box ya mpinzani basi penalty kick inatolewa.
Ambalo ni
Kwa hiyo hii dakika ya 63 ya mchezo Mbeya City walinyimwa hii penalty. Penalty ambayo very clear kwamba alishikwa mchezaji wa Mbeya City na mchezaji wa Tanzania Prison, lakini baada ya muda mfupi,
ikatoka upande mwingine.
hatusemi kwamba kule haikustahili kutolewa. Hii hapa very clear penalty. Lundenga ameslide, alitaka kwenda kucheza mpira.
Hakucheza mpira.
Utaona hapa Musa hukosi chochote bwana. Sawa, hapa hukosi chochote. Angalia hiyo tukio. Sawa, eh? Mpira huu hapa unakuja, naomba uwe makini na soksi. Umeona? Soksi ya kijani imefanyikiwa kucheza mpira, Lundenga amefanyikiwa kumweka yule mchezaji chini. Lakini hii ni dakika ya ngapi ya mchezo? Dakika ya na ile ilikuwa dakika ya ngapi?
64.
62.
63.
63.
Kwa 63 ile.
Sawa. Kwa hiyo hichi ndicho kilichomfanya yule kocha kupanic kwamba mchezaji wangu kule alidondoshwa.
Mbona kapaniki baadaye sana?
Yani listen, obviously lazima hata hapa alipanic.
Kwa nini asipaniki hapa hapa baada ya tukio la penalty?
Nakumbuka niliona picha yake, alienda kwa fourth official kwenda kulalamika. Niliona hiyo tukio, alienda kulalamika kwamba kule imetokea hatujapewa penalty, lakini mchezaji wangu amecheza foul, penalty imetolewa. Kwa hiyo unaona mentality ya kocha ilikuwa distracted na vitu gani? Maamuzi ambayo kidogo yanafanana, sema kule ilitumika mkono kumvuta, hapa imetumika mguu kumweka mchezaji chini, lakini zote zilisababisha wachezaji kudondoshwa ndani ya box. Kwa hiyo zote mbili hizi zilistahili kuwa ni penalty. Lakini sasa Musa, kama kule ingetolewa penalty, kuna uwezekano kama goli lingefungwa kupitia ile penalty, mood ya mchezo ingebadilika, labda hii isingetokea.
Ndio maana mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Sasa makosa wafanye nani?
Yaani kila kitu kwanza kikaenda perfect.
Musa, makosa wafanye nani? Waamuzi?
Sio waamuzi nasema.
Wafanye wachezaji?
Yaani kuna vile vitu vile.
Yes.
So unajua kwa nini kipenga kiko hapa?
Yeah. Ili tuonyeshe yale makosa yaliyotokea.
Makosa. Sasa wengine waamuzi kosoeni kosoeni hivi hivi kidogo. Okay, mtazamaji wa Azam TV bado unaendelea kutazama Kipyenga cha Mwisho. Musa Kawambo niko hapa na Osman Kazi tukiwa tunaangalia mechi ya Mbeya City. Ilikuwa ina matukio mengi sana, ama niseme ile Mbeya Derby, Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City. Na sio hiyo tu hayo ya penalty. Twende sasa tukaangalie tukio ambalo Osman Kazi alilidokezea kidogo la Nurdin Chona ambaye kwake yeye anasema ndo mchezaji bora wa mchezo, man of the match.
No, man of the match sio mchezaji bora, mchezaji aliyemulikwa zaidi, yani mimi nilimulika zaidi.
Sawa. Ndo mchezaji bora. Kumbe wale wanaopewa man of the match ndio wanakuwa wamemulikwa zaidi.
Yani performance yao. Mimi naitumia neno man of the match kwenye matukio kwa sababu kipenga is all about sikatai akifanya vitu hivi kwenye mechi dhidi ya Zambia au dhidi ya Cameroon, si tumeumia kaka.
Wewe kwenye matukio. Kwenye matukio. Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Tumeona matukio ya nani
Hapa alikuwa anafyeka majani au ni
Musa, tumeona Challenge Cup vitu kama hivi kaka. Sawa. Hii hapa vipi Musa?
Ndio nilikuwa nauliza alikuwa anafyeka jani au alikuwa anakaba mtu, maana kimo kile.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Afu nadhani alikuwa anamfanyia man marking Frank Hamisi.
Dakika ya ngapi? Dakika ya ngapi? 98. Ndio yale aliyosema Mvula kwamba Zimeonyeshwa saba, lakini kila mpira utakaposimama Nkongo ataongeza muda.
Dakika 7 za nyongeza.
Kwa hiyo muda ulioongezwa, na katika muda huo wakati Mbeya City sasa
Wanakwenda kushambulia.
Wanashambulia, most likely kwamba tunaenda kusawazisha, au sio? Nurdin Chona anaona kwamba isiweza Bora niokoe timu mimi.
Hii nichukue kadi ya timu hii.
Very serious foul na very good decision kutoka kwa Nkongo.
Israel.
Hii kabla haijatolewa, hii kabla ya hii kadi haijatolewa, nilikuwa na ndugu yangu Frenki pale Injes, nikamwambia kadi nyekundu inatoka.
Haijalishi kama alikuwa na yellow inaenda tu.
No, kadi nyekundu hapa Inatoka kwa sababu ni foul ambayo inastahili kadi nyekundu bila shaka yote, na referee wa mchezo ni Israel Mujuni Nkongo. Nilijua hawezi akapepesa macho katika hii, atatoa tu nyekundu.
Kuna adhabu ambazo zinatolewa uwanjani kazi. Baada ya refa labda kuonyesha kadi, baadaye kule wanasema nini, violent conduct, unakuja kamati inakaa inakufungia. Ni matukio kama haya au ni yale ya kupigana viwiko?
Mara nyingi hii hapa
Hii ni sehemu tu inaonekana ya mchezo.
Yeah, yani hii Hii ni foul on the ball.
Sababu nimeshashuhudia.
On the ball incident ambayo maamuzi tayari
yashatolewa.
Kwa hiyo kwenye kanuni tayari ipo. Kwa hiyo hata kamati ikikutana itaenda kuamua vile ilivyoamuliwa kwenye kanuni kwamba serious foul play au sivyo. Hii sio off the ball record, kwamba violent conduct inakuwa mara nyingi off the ball, kwamba mpira hauko pale, mtu anatia kiwiko au anamtia mtu ngumi au anamtia mtu teke. Lakini hii hapa mpira ulikuwepo hapa, unasikia, na shambulizi lilikuwa linaenda, it was a promising attack. Nurdin Chona ameamua kumweka huyo mchezaji chini.
Je, imenikumbusha mechi ya Manchester United na Newcastle United miaka hiyo, ilikuwa kwenye miaka ya 90.
Tunaambia ile ya 5-0.
Ilikuwa sio ya 5-0, alikuwa anaondoka na mpira mchezaji wa Newcastle United. Somebody alikuwa anaitwa Lee. Anakimbia Ole Gunnar Solskjaer, sio beki. Akaona huyu anaenda kufunga huyu. Maana alikuwa anakwenda kweli kumface goalkeeper wa Manchester. Akamchukua kama hivi. Alafu wala hakutaka kujua referee anasema nini. Akawa anakimbilia kwenye tano. Alijua kabisa hiyo ni red card. Kwa hiyo Sir Alex Ferguson akawa yeah, good.
wale wachezaji
Sababu hapo ilikuwa tunaenda kufa sisi. Na Newcastle kipindi hicho ndio wapinzani wakubwa wa Manchester United. Sawa, unaweza ukageuka kuwa shujaa kama ile tukio nilikuwa namwambia hapa Osman Kazi, lakini nategemea labda Taifa Stars ndo tunahitaji ushindi, unataka kwenda kombe la dunia alafu watu wanataka kuchomoa. Unakuwa a nation hero kama alivyokuwa Luis Suarez kule Uruguay, ambapo aliweza kukamata ule mpira wa Gian, ambapo wakaweza kuingia katika hatua kubwa kabisa. Tukaangalia tukio jingine la penalty. Nimekwambia ni penalty season hii inahusu sasa Mbeya City. Walipata penalty. I mean, Tanzania Prisons walipata penalty, lakini upande wa Mbeya City ndo wale kana sababisha hadi mwalimu wa kikosi hicho aendelee kukasirika tena kwa mara nyingine.
Hii nadhani alikasirika akiwa jukwani.
Hakuwepo pale kwenye touchline.
Kwa sababu ilikuwa dakika ya 99 ya mchezo. Ilikuwa dakika ya ngapi? Sasa Musa.
99.
Yes, dakika ya 99.
Hizi ndo zile dakika za Nkongo sasa.
Ndio zile.
Za busara hizi.
Za kwake Unasikia hizi za
hekima. mnaongeza ngapi kwani waamuzi?
Inategemea matukio yaliyotokea.
Yaani kama zishaongezwa 7 wewe unaweza kwako kama 3 hivi.
Musa. Hapa mimi najaribu kuangalia hiyo jezi namba 11 hiyo sio nani? Sio goalkeeper.
Jezi namba 11.
Angalia hii tukio. Lundenga anahusika tena hapo, anaruka anataka kucheza mpira, mpira unawapita wote. Unakuja huku nyuma, tunashangaa ule mpira unadunda chini, unadunda vipi chini? Free kick hiyo iliyotolewa kwa sababu ya red card imepigwa na Owen Chaima. Mpira unaenda huko pembeni, kuna mchezaji wa Mbeya City yuko pale. Halafu yupo hii hapa kaka.
Afu akashtuka.
Tap. Kafanyaje?
Alishtuka.
Angalia vizuri Musa. Mimi nataka tumwangalie mchezaji huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Nilikuwa sijaona hii hapa jinsi alivyoshtuka hapa. Ah, ndio huyu jezi namba 11 ulikuwa unamzungumzia wa Tanzania Prisons.
Umeona? Unaona vizuri?
Mpira unakuja unadunda.
Hapa tukio haionekani vizuri. Sawa. Mpira umepitiliza. Kuna shot moja.
Lakini huwezi kuacha advantage kama alivyofanya.
Hii hapa. Angalia. Unatoa nini maana ya advantage?
Sababu mpira ulikuwa ndani ya box na huyu alikuwa anamface goalkeeper, angeweza kufunga.
Nana fine. Angeweza kucheza lakini ni mbele ya goli au pembeni? Huku si pembeni huku. Sawa.
Hapa alitakiwa kwenda
Advantage, the most easy advantage hapa. The most valuable advantage. Advantage yenye manufaa kuliko yote ni penalty.
Ni penalty.
Hapa.
Intention alivyogusa ule mpira.
Reckless movement of the hand. Mkono ulikuwa wapi? Kautanua. Sawa. This is not a natural position of the hand. Sawa. Hii sio
Ulitakiwa uwe hivi.
so hivi. Hata ungekuwa hivi. Sawa, kwa sababu ule mpira umedunda.
Unadunda.
Sawa eh? Nditi tulimwona alifanyaje?
Aliiweka nyuma. Lakini Nditi alikuwa mpira na ufesi Kwa hiyo akauweka hivi.
Hapo kwa hapo. Hata huyo alikuwa na ufesi mpira kwa sababu mpira ulikuja kwa juu. Unaona eh? Alikuwa anautizama. Lundenga.
Control yake huku ndo ilisababisha control mbovu.
Yes. Sasa hapo tofauti inakuja sehemu moja Musa, kwamba kama alikusudia kuushika kwa makusudi, it goes with a yellow card. Kama mpira ulikuwa unaingia ndani ya nyavu alafu akaushika kwa makusudi, it goes with a red card.
Makusudi.
Mpira unaingia ndani ya nyavu alafu unaushika kwa makusudi, wewe mchezaji ambaye huna mamlaka ya kucheza ule mpira kwa mkono,
Mkono.
Ukaushika mpira uliokuwa unaingia ndani ya nyavu, inakwenda na red card. Lakini hii hapa umemgonga akiwa katika movement. Kwa hiyo hii tunaiweka katika kundi la careless, hakuwa makini. Moja kwanza,
Lakini haisababishi maamuzi yasitoke, yanakwenda kama kawaida.
maamuzi hapa Yes, hii ingekuwa ni penalty without a yellow card.
Yellow card.
Ilistahili kutolewa penalty without a yellow card. Sasa kaka,
Dakika tata hizi unaweza usitoke uwanjani hapa.
Tutaona nini kilichotokea baada ya mpira kuisha. Sawa. Kwa kutoa penalty utaona hali ilivyokuwa uwanjani.
Tukaangalia hilo tukio la Nkongo dhidi ya Lundenga. Tukio bado tupo katika mechi hiyo ya Mbeya City Derby. Israel.
Dakika ya 99.
Mechi haijaisha tu ilikuwa hapo.
Musa, angalia vizuri, angalia reaction ya Nkongo. Angalia reaction ya Nkongo. Yeah, mtizame vizuri hapo Nkongo. Sawa eh? Lundenga is walking away, alafu unaona reaction yake. Musa, hivi vitu mimi vilinipa maswali mengi sana. Angalia hapa. Kwanza mchezaji alipomfuata. Angalia reaction anayochukua. Sawa? Anamuondoa. Sitaki kumquote. Mimi sio mtaalamu wa kuquote. Sawa? Lakini reaction inaonyesha. Unaona firimbi imepulizwa tu, firimbi imeondolewa na ameanza kuongea. And then by action ana hii kidogo inazua maswali fulani.
Hakumuonyesha kadi na una uwezo hata kama alitoa.
Alitoa kadi, alitoa kadi. Angalia. Unaona? Unaona? Alitoa kadi. Unaona? Mimi sio mtaalamu wa wale wataalamu Yes.
Wa kusoma lips.
Mimi sio mtaalamu wa kusoma, lakini wapo, najua wapo watu ambao, yupo mtazamaji wetu mmoja ambaye anakiangalia hichi kipindi, anaweza akasoma nini anachokisema Nkongo.
Zile lips zile zina Barani Ulaya wanafanya sana.
Yes.
Ndio maana siku hizi wakikufuata hivi, sogea huko kazi.
Yes. Yeah.
Unaona Messi kama ile tukio, hivi unafanya. Umeona ile ya Pepe na kuna vitu wanaongea, yani wanaziba, wanajitahidi hata kwenye mpira cup nilikuwa naona NBA.
Sawa sawa.
Yani mtu anaziba pa. Wanaongea muda mrefu hapa.
Kila mtu anaongea. Kwa nini wanaziba hapa? Sasa ndo naona matukio kama haya. Wanaogopa wala wataalamu wa kusoma. Wanajua ameongea hivi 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 na hivi. Sasa hapo
Sasa this unaona hapo amesearch, ametoa nani, amezitoa hizo kadi, alafu anaendelea kumkemea. Ya, bora tutumie neno hiyo kwa sababu huku ni kumkemea mchezaji. Anaendelea kumkemea. Sasa hii Musa, it's not wise kwa mwamuzi. Unasikia? Mwamuzi wewe ni mtu wa kusimamia sheria kwenye mechi husika. Sawa? Kitendo hichi kilichofanyika hapa, club inaweza ikalalamika kwa namna wanavyojua wao kwamba bwana, mchezaji wetu na mwamuzi kulitokea ABCD, au sivyo? Inaweza ikaleta reaction ambayo sio nzuri. Unaona hiyo? Na unamwona baada ya Nkongo kutoa kadi, Lundenga aliamua kugeuka na kuondoka akikumbuka kwamba anayo kadi ya njano aliyoonyeshwa wakati wa penalty.
Kwa hakumuonyesha Hapa baada ya mchezo.
Hapa Hakumuonyesha.
Ndio hicho kwa nasema sikumuona, naona kama alitoa hiyo afa akaweka tu hapa kwenye mfuko wa mbele.
Yes, akarudisha. Unaona hiyo? Unaona alipoanza kutoa kadi, Lundenga huyo anaondoka zake. Sawa. Sasa this was not a good reaction ambayo senior referee kama Nkongo Yeah, anatakiwa nani aonyeshe ukomavu zaidi kutokana na uzoefu aliokuwa nao.
anatakiwa kuweza kuionyesha. Utoto ni nini? Mtu akwambia una mambo ya kitotototo sana. Yaani umri wako kazi 45 plus, alafu mtu akwambia una mambo ya kitoto.
Yeah, ngoja.
Kuna handball Nyingine mtu anashika, yani unajiuliza inakuwaje?
Musa, utoto una tafsiri nyingi. Mimi na wewe pia tunaweza tukaambiwa achana mambo ya kitoto.
Na utu uzima huu?
Yeah, kuna wazee wametuzidi sana umri. Au sivyo? Yeye in comparison sisi kwake, sisi ni watoto kwake.
Akina Chazila.
Anaweza kutuambia kabisa.
Sasa
Mzee Tido Mhando anaweza kusema.
Tuwaambia wachezaji waache utoto.
Bwana, hii tukio hili.
Huu ndio utoto nilikuwa nauzungumzia. Kwa sababu Huu ni mpira wa miguu.
Huu ndio utoto wenyewe.
Haujatoka, una uhai.
Alafu sio goalkeeper.
Alafu unataka kurusha wewe.
Kaka vipi tena? Jamani. Huu si utoto huu?
Timu ya volleyball haina watu ya taifa.
Sio volleyball tu. Hata basketball. Hata basketball.
Angeweza kuwa point guard. Angeweza kuwa point guard mzuri huyu.
Au tumpe ushauri nani? Matola na Amri Saidi wamuongeze katika idadi ya magolikipa.
Hivi kama hivi umedaka kwa makusudi, kwa nini haiwezi kuwa red card?
No, Musa. No, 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 no.
Yellow card? Kwa sababu mpira unaudaka.
Ngoja. Look at the mood of the game. Sawa. Kwa nini ameudaka? Lazima wakati mwingine tusome nani, tusome psychology ya mchezaji. Ameudaka kwa sababu aliona kwamba Huu mpira unaelekea kutoka na wameshafungwa, ni dakika ya 49 ya mchezo.
Kama umetoka.
Sawa, washafungwa goli moja. Ngoja niwahi kukamata ili
nikashambulie.
Nikashambulie. Utoto huo.
Sikuwahi kujua kama kuna watu wanapenda kurusha sana. Mpira wa kurusha mimi huwa nauchukia kiukweli. Katika mpira ambao nauchukia ni mpira wa kurusha, lakini nimegundua kwamba kuna watu wanapenda sana mpira wa kurusha. Bwana, nikukabidhi. Inaweza kukusaidia.
Bwana, Tunafanyaje sasa?
asante sana. Matukio ya mechi zile muhimu.
Yanga na nani? Yanga na Mwadui.
Mwadui.
Maji Maji na Mtibwa.
Simba na Singida.
Na Singida tunafanyaje?
Niachie mimi, wewe nenda tu.
Ciao.
Asante sana. Huyo ni Osman Kazi akiweza kuondoka. Tutakutana naye tena hapa panapo majaliwa wiki ijayo, ambapo hizo mechi zote ambazo amezitaja hapo mwisho tutakuletea matukio yake. Najua watu wengi ukiwa wanataka kuweza kuona yale matukio, tutakusanyia kwa pamoja, lakini pia michezo ambayo pia itaweza kuchezwa weekend hii. Naitwa Musa Kawambo, tukutane wakati mwingine katika Kipyenga cha Mwisho. Endelea kutazama Azam TV. Siku mwema.